Mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku yako inakuendea vyema na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Tumekuandalia taarifa mbalimbali na katika taarifa za sasa tunaanza katika kaunti ya Bungoma. Mtazamaji, shinikizo linazidi kutolewa kwa mamlaka ya kitaifa kuhusu mazingira NEMA kubomoa kituo cha petroli ambacho kimejengwa katika eneo la mkondo wa maji kwenye barabara ya kutoka mjini Bungoma kuelekea Malaba katika kaunti ya Bungoma. Shirika la kutetea haki za binadamu katika eneo la Bungoma, Katiba Watch, limeitaka NEMA kuchukua hatua za dharura kukabili ukiukaji huo wa sheria.
River hapa ambayo it is the only river in the world, River Sio, ambapo kuna mtu alikuja akajenga petrol station kwa hiyo source. Tulipiga kelele mpaka tukalete wakati huo tukalete Mama Martha Karua ambaye alikuwa waziri wa maji, akaenda mpaka pale kwa hiyo source na akatoa amri ya kwamba hiyo river source iwe preserved. Wakati ya kusema hivyo, the municipal council by then na kupitia na NEMA Bungoma wakapeana certificate na wakapeana ruhusa huyo jamaa, kuna mtu amejenga petrol station on top of the river source. It is a tourism attraction place, source that we need to preserve. Where are our MPs? Why are they keeping quiet on these things? Na hii vitu ina affect our people. Our rivers are dying out. You get? So this is what we are saying. If the MPs cannot come to the rescue of the people of Bungoma, and I'm calling on all MPs, all MPs in Bungoma County, they must come up. We want to see their voice, and they must come up and link up with us so that we go and demolish.
Ombi letu na liko kwa hii press release ambayo ndakupa nakala. Ombi letu kwa serikali ni ya kwamba water sources, ile pahala moto pale mto unaanzia kama mto Sio, ambayo haisaidii tu watu wa Bungoma, inasaidia watu wa Bungoma, inasaidia watu wa Busia kwenda vile paka Lake Victoria. Ombi letu ni kwamba serikali iangalie ya kwamba huo mto, source yake ya huo mto Sio usiharibiwe, na kama kuna kitu ambacho kimeharibu kiondolewe, ili mto uendelee kukua kama ulivyokuwa zamani.
Na kundi la kina mama 1200 waliobadili mienendo ya kuuza pombe kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet wamebuni kampeni ya Woman of Change baada ya kupata mafunzo ya kufanya biashara mbadala. Kwenye mahojiano wakati wa maadhimisho ya mradi wa Ukweli Training ulioanzishwa kwenye kaunti hiyo miaka 5 iliyopita ili kubadili mienendo ya uuzaji wa pombe, kina mama hao wamesema kwamba wataelekea maeneo ya kaunti jirani ikiwemo Uasin Gishu, Pokot Magharibi na Turkana ili kuwahamasisha wenzao. Maadhimisho hayo yaliongozwa na gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos, Jackson Mandago wa Uasin Gishu na mwakilishi wa kike Jane Chebaibai.
Haramu ni mbaya, inaweza ua watu, hata inaleta umaskini, inaleta shida na taabu nyingi. So wakati niliwacha 2015, mimi nikapata kuokoka, nikakiri Kristo Yesu awe mwokozi wa maisha yangu, na baadaye Mungu akanijalia nikajoin Bible School, nikaenda Matumaini Bible School ambaye inafanywa huko upande wa Lanet Nakuru, na ambaye hata hivi sasa nilitoka huko asubuhi Nikisema sitaki kukosa sherehe ya leo, maana tunasherekea miaka 5 tangu mimi nibadilike kuachana na pombe.
Sherekea zaidi ya wamama 1200 ambao wamepitia training kule Ilula, na tunajua kweli labda sio wote walibadilika, lakini nimeambiwa more than 80%. So ukifanya 80% ya wamama 1200, unaona hiyo ni karibu zaidi ya wamama 1000 ambao wamebadilika. Na najua mama moja akibadilika anaenda kubadilisha wamama wengine wenye labda hata hawatafika Ilula, lakini watabadilika wakiwa wapi? Nyumbani.
Wale wote wanahusika na maana ya pombe haramu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu, sisi tutashirikiana kuhakikisha tumeangamiza. Na wale pia wanachangia kwa kutotimiza wajibu wao kama maafisa wa serikali, tunasema hiyo serikali lazima wachukue hawa hatua. Na katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu tunataka kushukuru National Government Administration, County Commissioners ambao wamekuwa hapa Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu wametusaidia sana kuhakikisha hii maneno ya pombe tumepigana nayo.
Na maafisa watatu kutoka halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA walifikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuidhinisha uagizaji wa sukari kutoka Misri. Watatu hao Vivian Mora, Monica Washeke na Steven Ochieng wanakabiliwa na mashtaka matatu yanayohusiana na uagizaji wa sukari ya magendo. Mahakama kupitia upande wa mashtaka imedai kwamba watatu hao waliruhusu zaidi ya magunia 5,000 kuingia sokoni kinyume cha sheria. Wote walikana mashtaka hayo. Kando na hayo, kati ya tarehe 29 Juni na Julai 11, watatu hao pamoja waliidhinisha zaidi ya magunia 10,000 ya sukari wakiwa na ufahamu kwamba bidhaa hiyo ilikuwa si halali. Watatu hao waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja au mdhamini wa shilingi milioni 1.5 kila mmoja. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 4 Septemba. Utafiti wa mashirika mengi yanayohudumu kaskazini mashariki mwa nchi yanaripoti ongezeko la visa vya dhulma dhidi ya wanawake. Mashirika hayo yanaongeza kwamba mara nyingi dhulma hizo husuluhishwa kwa njia ya kitamaduni. Haya yamebainika katika kongamano la siku tatu linalojadili na kupata suluhu kwa dhulma hizo.
Itikadi kali na mambo mengine yanahusishwa na tamaduni ndio mara nyingi zinakisiwa kulemaza haki ya kina mama na hata vijana katika eneo la kaskazini mashariki. Utakuta kwamba boma nyingi katika eneo la kaskazini mashariki mara nyingi wanawake wanakisiwa kukandamizwa zaidi na bwana zao au hata wale ambao wanajiona kwamba ndio labda wale ambao wanajiona wana nguvu zaidi hasa hapa wakizungumzwa wale wanaozungumziwa hapa ni wanaume. Na mashirika yasiyo ya kiserikali yameweza kujumuika siku ya leo na wakazi kutoka kaunti ya Garissa, kutoka maeneo tofauti ya kaunti ya Garissa kuweza kuzungumza nao jinsi ya kupata suluhu panapotokea tatizo ya kifamilia hasa vijana au akina mama. Wacha tuzungumze na moja ya msimamizi katika eneo hili, labda tueleze tu, karibu kwenye KTN News. Ukiangalia labda tueleze hali hii inatokana na nini na nini inasababisha labda ugomvi kutokea katika boma, na mashirika haya sio ya kiserikali yatasaidia vipi kumaliza tatizo hili?
Asante sana kwa majina, naitwa Abdullahi. Mimi ndio afisa mkuu wa county ya Garissa, Department ya Culture, Gender and Social Service. Leo hii tumeweza kuzindua mpango maalum ambapo mashirika zisizo za serikali na hata county government tumeweza kukuja pamoja na kuunda kamati maalum ya kuweza kutatua hizi shida za kina mama.
Mmoja atajiuliza ni nini inasababisha labda wanawake kudhulumiwa karne hii ya sasa katika jamii ya wafugaji? Labda tatizo la labda wanawake kudhulumiwa linatokana na nini mara nyingi?
Kusema kweli, kuna jukumu ambapo mwanaume anafaa kufanya katika kifamilia pindi atakapokosa kwa sababu ya kujiunga na mambo mabaya kama drugs na mambo kama hiyo. Kwa hivyo atakosa ile jukumu lake la kufanya nyumbani. Kwa hivyo mama atakuwa hana namna ya kufanya ili kuitisha haki yake, na pindi hivi itakapofanyika ugomvi ndo unaanzia hapa. Kwa hivyo lazima tuangalie maneno ya wanawake na tuone kwamba wanapata haki yao kifamilia.
Kando na labda kupeleka mbele ya sheria, Kuna labda kikao cha wazee mara nyingi hufanyika katika jamii ya wafugaji kusuluhisha mambo kama haya. Karne ya leo mambo haya labda yanaendelea.
Yanaendelea kweli kweli, na mengi yanafanyika kinyume cha sheria na hatuna habari, lakini tumeweza kuwaambia watu kwamba waweze kufika ofisi yetu ili tuweze kujua, kwa sababu kuna hii maneno inaitwa maslahi, hii kikao cha wazee, na hii haitaleta suluhisho, kwa sababu utaona kwamba yule mtu amedhulumiwa hatapata haki mwishowe, kwa sababu wanaweza kulipa pesa ama fidia ambapo mwishowe hawezi saidia mwenye amedhulumiwa. Kwa hivyo ni dhuluma kabisa, na tutaona vile tutaweza kusimamisha mambo kama haya ili sheria ichukue mkondo wake.
Asante sana kwa muda wako. Huyo bila shaka ni mojawapo ya wasimamizi katika eneo hili katika kaunti ya Garissa na wale ambao wanaendesha shughuli hii ya siku ya leo. Basi kikao hiki kitakuwa kikiendelea siku mzima, ambapo bila shaka kitakamilika mwendo wa saa 12, na watu hawa wakiwa baadhi yao ni vijana, wavulana na pia akina mama watakuwa bila shaka wakijifaidi ama kujua mengi kuhusu jinsi ya kukabiliana na tatizo hili kila linapotokea katika jamii ya wafugaji. Kumbuka mara nyingi utapata kwamba eneo hili masla ambao ni kikao cha wazee kitakuwa kinatumika mara nyingi kusuluhisha tatizo ambalo akina mama wanapitia, lakini siku ya leo bila shaka itakuwa ni fanaka kwa akina mama hawa pale ambapo wataweza kujua haki yao zaidi na jinsi ya kupeleka mbele ya sheria kila wanapodhulumiwa akina mama katika eneo hili. Kutoka kaunti ya Garissa, jina langu ni Hamza Yusuf.
Na kutoka nchini Uganda, masaibu ya mbunge wa Kyadondo Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine yaliendelea mapema hii leo wakati mbunge huyo alipoachiliwa huru na kisha kukamatwa muda mfupi baadaye na kufikishwa katika mahakama ya Urai. Bobi Wine ambaye alionekana kuwa na maumivu labda kuashiria aliteswa alipokuwa kizuizini, atasalia korokoroni hadi tarehe 30 mwezi huu wa Agosti. Mahakama imemruhusu apate huduma za daktari wa kibinafsi.
They informed me that we are going straight to court where the charges are waiting for him. In his state, I don't want us to engage in any quarrel with them. We shall fight from court the same way we have fought here. Accordingly, I have been informed to inform you that you are under arrest. We shall cooperate with them to the extent that we can. They say we are going to use this car.
Which car? The police car?
In this car. Yes, to the Chief Magistrate's Court in Gulu.
Yeah, we shall follow.
Yeah, you follow us. We need you. Kindly give us way.
Don't worry, things will be okay.
Oh, it's okay. It's okay. You need to use, I can only trust a call here.
Yeah.
Can we have Where's
Where's the wife? Where's Babi?
She's okay. Okay.
It's okay.
Any relief? Oh, Babi is here.
Na maafisa kutoka ama maafisa ujasusi kutoka Narok wamewatia mbaroni polisi wawili kuhusiana na visa vya uhalifu katika eneo hilo. Akizungumza baada ya kuweka hadharani bidhaa zilizoibwa, kamishna wa kaunti hiyo George Natembeya ametaja kukamatwa kwa maafisa hao kama mafanikio makubwa katika vita dhidi ya uhalifu. Maafisa waliokamatwa ni Peter Mutuku wa cheo cha constable na idara ya polisi wa kawaida na Philemon Cheruiyot aliyeachishwa kazi katika idara ya GSU.
Watu wamefika kiwango ya Tumeshika wale ofisa wa county government ya Narok watatu, washapelekwa kotini tayari. Kuna maofisa wawili wa polisi, mmoja wa GSU ambaye vitu zake hizi vitu zote zilipatikana kwa nyumba yake, pia yeye amekamatwa. Kuna pia ofisa mwingine wa polisi alikuwa anaenda alikuwa transfer kwenda Mandera, lakini was tracked. Maana unajua wakati tunafanya uchunguzi una place hao watu katika hiyo syndicate. Alafu na pia watu wengine ambao walihusika. Hii lori wakati ilipatikana ilikuwa imefanywa modification. Ile tangi ya maji ilikuwa imeondolewa, ilikuwa imejengwa sasa inakuwa kama lori ya kubeba mchanga. In fact hata ukiiona wewe mwenyewe ungeweza kuitambua. So kuna watu ambao first of all gari ikiibwa wanapelekewa kwenda kuangalia kama kuna tracking device. Hiyo tracking device inaondolewa.
Ili ukijaribu kutrack huwezi kuipata.
Na tofauti zinatokota kati ya wawakilishi wadi na afisi ya gavana wa kaunti ya Laikipia. Wawakilishi wadi wanalalama kwamba gavana amekuwa akiingilia shughuli zao. Haya yanajiri baada ya gavana Nderitu Muriithi kuwakashifu wawakilishi wadi kwa madai ya kushindwa kupiga msasa hesabu za mwaka zilizowasilishwa kwao na Spika Patrick Waigwa.
Tuko 50, 45%, kwa sababu ukiona chief officers wote hakuna, ministers wengine hawajafika, secretary pia ambayo juzi alileta katika bunge hii ilifukuzwa, bado governor anaweka katika ofisi. Leo hii tunataka kuambia governor siku 14 tutamwandikia barua hakikisha kwamba kama tumefukuza mtu atoshi aondoe katika hiyo ofisi. Si wakati sisi tunaondoa mtu yeye bado anaweka katika ofisi.
The Assembly has not up to now considered and debated the audited accounts from 2014-2015. They have not debated and considered the audited accounts from 2015-2016, which I believe is a big issue that they should look into with a lot of dispatch. Now, because and the reason we have Public Accounts Committee is for the purpose of doing so. Now, these reports are available to you and to all Kenyans.
The Assembly has failed in their oversight role for failing to discuss the Auditor General report. It is the feeling of the members of the County Assembly that the Governor ought to have sought for clarification on this issue from the office of the Speaker or that of the Clerk before engaging the media. The House leadership is keen on ensuring that all reports shall be dispensed within this financial year. It is also important to note that the issues highlighted from the reports by the Governor have been addressed by the management to satisfaction.
Washikadau katika sekta ya ardhi nchini wametoa changamoto kwa Wizara ya Ardhi na Tume ya Kitaifa ya Ardhi kuzivalia njuga ripoti za Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano TJRC sawa na ile ya Ndung'u zinazohusiana na masuala ya ardhi, wakisema kwamba kunao wanaoendelea kudhulumiwa licha ya kwamba ripoti hizo zilitoa baadhi ya mapendekezo ambayo yangekubaliana na suala hilo tata. Wakizungumza kwenye kongamano lililoandaliwa na shirika la Friedrich Ebert kwa ushirikiano na Tume ya Ardhi sawa na miungano ya kitaifa ya ardhi chini ya kauli mbiu jukumu la vyombo vya habari katika kutetea haki za ardhi, washikadau hao wameisuta Tume ya Ardhi kwa kuzembea kwenye utendakazi wake miaka 8 tangu tume hiyo kuundwa chini ya katiba ya sasa.
The Ndung'u report and the TJRC report are good places to start. We cannot serve our audiences effectively unless we go back to these documents when it comes to land rights. TJRC's key recommendation, for example, was that authorities investigate fraudulent acquisition of land, design and implement measures to revoke illegally obtained titles, and restore public ease. But the popular and perhaps the most politically sensitive of them all was to do with reparations for historical land injustices. In fact, TJRC gave the government 36 months to sort out reparations. I think it's our duty to go back to these questions and to keep those questions alive in the conversation on land rights. Fifth, we must take stock. 8 years ago, the people of Kenya unveiled a new constitution. And in that constitution, they created the National Land Commission. We must ask the question, is the National Land Commission as it exists today the body envisaged in the Constitution? Has its mandate, as spelled out in the Constitution, been given life in the institution we have today? I don't have the answers. I hope the answers are in this room.
The civil society was very central and worked very closely with the media in proposing a number of changes in the Constitution. And some of the institutions that we thought were very seriously important was the National Land Commission.
A special court on environment and land questions. We also thought that maybe devolution and county government might need to have some role. And we were coming from the perspective that it was the sole responsibility of the president to give anyone land anywhere, whether it be it in a forest or any other public land, he could just give you at that point. And we thought that we needed to light things and make sure that it's not the sole responsibility of the president to give land anywhere. That's why, working with the media, we were pushing for certain institutions that you see today to be introduced. There are also questions of land reforms, which the media was very central. That's the question of land laws, administration, dispute resolutions, the security of tenure, the question of safeguarding the community land, which is more than 68%.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha turejee na taarifa zaidi, usiende mbali.